Hali ya hewa sio nzuri baina ya kipa wa Simba Beno David Kakolanya na bosi wake Mohamed Mwarami. Inaelezwa kwamba wamechinjiana kwa maneno ama wameweza kupishana maneno na ndio chanzo cha kusota jukwani na mashabiki. Tayari uongozi tangu jana umeanza kulivalia njuga sakata hilo, na huenda pia wakawa na kikao kabla ya kuingia kambini kujiandaa na safari pia na mengine mbalimbali. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba kipa huyo amekuwa hazungumzi lugha moja na Mwarami tangu timu hiyo ikiwa kambini nchini Afrika ya Kusini, huku ikidaiwa kwamba kocha huyo amekuwa akisisitiza kuwa kijana wake amekuwa bonge. Habari zinasema kwamba ishu hiyo ilikuwa mbaya zaidi mara baada ya timu hiyo kurejea kutoka kwenye mapumziko ya corona, ambako Beno David Kakolanya aliambiwa hayuko fiti na uzito wake umeongezeka, jambo ambalo pia lilimfanya kocha Sven Vandenbroeck kumwangalia kwa jicho la pili na kumpa mazoezi special kama kukimbia na kumgeuza refa wa wachezaji wenzake. Habari zinasema kwamba kocha Mwarami ambaye ameridhishwa na ubora wa kipa namba 1 Aishi Salum Manula, lakini akapendekeza kwamba chipukizi Ali Salim apewe shavu la kukaa bench kama kipa chaguo la pili, maana anakuja vizuri kuliko Beno David Kakolanya. Awali lengo la uongozi wa Simba lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anakuwa na makipa wawili ambao ni Beno David Kakolanya na Aishi Salum Manula, sababu ya kumpiga chini Deogratias Munishi Dida na kwenda kuvamia kwa mahasimu wao Young Africans na kumng'oa Beno ambaye alikuwa na mzozo na Mwinyi Zahera. Habari zinasema kwamba waliporudi kambini mara baada ya corona, Beno David Kakolanya ambaye aliambiwa ama alimwambia Mwarami kwamba ameongezeka uzito na atakiwa kujifua zaidi katika mechi za kikosi hicho. Mazoezini, kocha mkuu Sven Vandenbroeck aliwatumia Ali Salim na Aishi Salum Manula, huku Beno David Kakolanya akipewa filimbi achezeshe ili apate muda wa kukimbia uwanjani. Katika mechi zile za kirafiki kwenye mchezo uliopigwa asubuhi dhidi ya Transcamp wakashinda bao 4-2. Kakolanya alipewa dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuruhusu goli moja. Kisha katika kipindi cha pili alicheza Ali Salim ambao kwenye mechi ya jioni dhidi ya KMC Simba aliposhinda bao 1 kwa 3-1. Habari zinasema kwamba kipa aliyetakiwa kuanza ilikuwa ni Aishi Salum Manula, benchi kukaa Kakolanya, lakini ndio akaondolewa kutokana na Mwarami kutokuridhishwa na mchezo wa asubuhi. Habari zinasema kwamba hali hiyo iliendelea kumfanya Kakolanya atupwe jukwani dhidi ya Ruvu Shooting na Mwadui, ambazo Simba zote waliweza kucheza michezo hiyo bila yeye, baada ya kocha Vandenbroeck Sven kuambiwa kwamba Mwarami kwamba Beno Kakolanya hayuko fiti Jumatano iliyopita alimfanyisha mazoezi magumu ya kivyake vyake asubuhi mpaka jioni, huku akiwa na Mwarami tu. Baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Uhuru asubuhi, Simba ilishinda bao 5-0. Beno aliwekwa kikao katika mechi hiyo. Kipa Ali Salim alisimama golini huku Kakolanya akiachwa jukwani, ambako game iliyomalizika Sven na meneja Patrick Rweyemamu walimuita Beno chini na kukaa faragha kwa dakika kadhaa, kisha akapanda gari lake na kuondoka, ambako Mwanasport ilimfuata kocha Sven aweze kuzungumza hali hiyo pamoja na kikao chao, lakini akasisitiza niko busy na kazi, siwezi kuzungumza lolote. Mwarami naye ilipotakiwa kufafanua kuhusiana na sakata hilo alisema kiufupi mwenyewe mwenye mamlaka kuzungumzia ni kocha mkuu. Lakini Beno David Kakolanya mwenyewe alipoulizwa juu ya uwepo wa hali hiyo alionyesha kushangazwa ni kinachoendelea dhidi yake, kwamba yuko vizuri lakini hapewi muda wa kucheza. Niko vizuri lakini nashangaa kinachoendelea na sipewi muda wa kucheza kama awali. Haya ni maneno ambayo alisikika Beno David Kakolanya akizungumza kuhusiana na hali halisi kile kinachoendelea. Kwa muktadha huo sasa kuna kuwemo na sintofahamu baina ya kile ambacho kipo na ule mtazamo ambao umeendelea kuchukuliwa. Na ikumbukwe Kakolanya amekuwa na miongoni mwa wachezaji ambaye alikuja vizuri sana katika kipindi cha ambacho anasajiliwa na wakati ambaye anakuja tayari uongozi umeanza kuvalia njuga pia swala hilo, na tangu kuja upande wa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa katika wakati mzuri na alikuwa na muda mzuri sana wa kuweza kuonesha kila alicho nacho kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambao golikipa nambari 2 wa klabu ya Simba Beno David Kakolanya, ambako anamshangaa kocha wa makipa wa klabu hiyo Mohamed Mwarami kwa kusema kwamba hayupo fiti. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck hawezi kucheza mechi ya ushindani. Beno David Kakolanya tangu likizo ya corona Imeisha, ameshindwa kucheza hata kukaa bench kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, madai ya kuwa hayupo fiti, kitu ambacho pia golikipa huyo amekipinga wazi wazi na kusema kwamba kocha huyo ana chuki na yeye. Baada ya mkanganyiko huo, Kakolanya alimshtaki kocha wa makipa Mwarami na kocha wa Simba kumsingizia anaumwa, hayupo fiti, wakati hata haumwi na hajawahi kukosa programu yoyote ya timu na itarejea baada ya corona. Ikumbuke mchakato mzima wa kile kinachoendelea baina ya kilichopo sasa Simba pamoja na Beno David Kakolanya ni sawa na mbio ambazo binafsi hatujui zitaishia wapi, kutokana na kwamba Beno amekuwa miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alisajiliwa kwa lengo kubwa la kuja kumsaidia Aishi Salum Manula na kuwa golikipa nambari 2, lakini sasa ni kama amegeuka kuwa golikipa nambari 3 kwa sababu Ali Salim, kijana chipukizi ambaye ameibuka na uwezo wake unaonekana kuwa mkubwa, amekuja kuwa golikipa nambari 2 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya Aishi Salum Manula, sasa anayefuata ni Ali Salim na watatu anafuatia ni Beno David Kakolanya ambaye hata bench siku hizi hakai, amekuwa akikaa jukwani na mashabiki, kitu ambacho pia kinaonyesha kuna ugumu na swala linaloendelea linalofukuta na huenda likawa na uzito wa aina yake kadiri ya siku zinavyokwenda. Tumetazama baadhi ya siku na vitu ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa baina ya goalkeeper huyo na kocha wake, lakini pia na kocha wa magolikipa, namzungumzia Mwarami ambaye kwa kiasi kikubwa naye ndio anayetoa ripoti kwa mwalimu kwa kocha, namzungumzia Sven Vandenbroeck, kwa kocha mkuu kwamba mchezaji ana hali gani. Lakini mara baada ya kutoa ripoti hiyo mwalimu huamua, na mwalimu hawezi kumtumia mchezaji ambaye ametoa ripoti ya kutokuwa fit. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba Kakolanya hayuko vizuri, basi naye akaamua moja kwa moja kutokumtumia katika michezo mbalimbali ambayo ilifuata. Mara baada ya hapo amekuwa bench, amekuwa kwenye majukwaa na anayetumika kama golikipa nambari 2 ni Ali Salim katika michezo miwili mfululizo. Ukiangalia mchezo wa Ruvu Shooting, mchezo wa Mwadui, utaona vikosi vyote vilivyokuwa na uzito wa kiasi chake aliyopewa na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, hii itaendelea mpaka lini, nini ambacho kinaweza kuwa mustakabali wa kuweza kulitatua na kuleta suluhisho katika swala hili la Beno David Kakolanya, na huenda pia likaleta fukuto jingine sasa ambalo huenda likatupeleka katika wakati ambao sio sahihi, licha ya kwamba mwalimu ameweza amekwepa kuzungumzia swala hili. Namzungumzia Sven Vandenbroeck, hajapata ama hajataka kulizungumzia swala hili, kitu ambacho pia kimeendelea kutuweka katika wakati mgumu wa kutambua lipi ama ipi mbichi ipi mbivu, kwa wakati huu ambao kwa kiasi kikubwa kinachoendelea tunafahamu ni nini na uwezo mkubwa ambao ulionyeshwa na baadhi ya wachezaji, lakini pia Aishi Salum Manula ameendelea kukaza kuweza kuonesha uwezo wake mkubwa katika michezo kadhaa aliyopata nafasi. Kumbuka kwenye mchezo wa Mwadui hakuruhusu bao kabisa, alihakikisha kwamba anatoka na clean sheet katika mchezo huo, kitu ambacho pia nadhani kila kumpa wakati mzuri zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, na hivyo huenda pia ikaendelea kuwapa ama kumpa nafasi zaidi goalkeeper Aishi Salum Manula kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo nadhani mambo yanakwenda na hali ilivyo kwa kiasi kikubwa na mambo binafsi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa mara baada ya Simba kuweza kushinda mchezo wake dhidi ya Mwadui, na sasa wako mkoani Mbeya kujiandaa na mchezo wao wa kesho dhidi ya Mbeya City, na mara baada ya hapo watakuwa na mchezo tena dhidi ya Tanzania Prison ambao mchezo huo pia utawapeleka mpaka pale ambako anaweza wakafanya maamuzi sasa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba walisafiri kuelekea Mbeya na kikosi kamili ambako wamefika tayari ama walifika tayari Mbeya na kuanza mazoezi jioni hiyo kujiandaa na mchezo huo muhimu wa kesho dhidi yao na Mbeya City ambao utakuwa ni mchezo pia wa ushindani, kwani Simba wana kazi ya ziada pia kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa mapema zaidi ama kutawazwa kwa mabingwa mapema zaidi ya vile ambavyo inatarajiwa na vile ambavyo inatakiwa, kwa kitu ambacho pia kinatakiwa kuweza kufanyiwa kazi. Nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kutazama kwa kiasi kikubwa. Beno David Kakolanya ni golikipa mzuri na hivyo inatakiwa kuangalia kwa kiasi kikubwa kipi ambacho kinaweza kuwa msaada kwa upande wake. Bado ni vijana hawa, wanatakiwa kulelewa na kuona namna gani ya kuweza kuwarejesha katika njia kadiri ambavyo inawezekana, kwa sababu ya kile ambacho kipo na sote tunafahamu kuhusiana na mchakato mzima wa Beno David Kakolanya kuchukuliwa na kutoka Young Africans mpaka kuelekea katika klabu hiyo.
Hiyo ya kuelekea klabu ya Simba Sports Club. Nadhani hii yote hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuonekana ama kuwa na mustakabali wa hili ambalo linaendelea ama kufukuta kwa sasa hivi kwa baina ya Beno David Kakolanya na huyu kocha wa magolikipa, lakini pia kocha mkuu, kwa maana kwamba kocha mkuu anapokea ripoti kutoka kwa kocha wa magolikipa, kwa maana kwamba golikipa gani tumtumie katika mchezo ujao, unamuona yuko fiti, na anapoambiwa kwamba mchezaji fulani ama golikipa fulani hayuko vizuri, manake yeye hupokea ripoti hiyo na kuifanyia kazi kadiri ambavyo imemfikia. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo mara zote inatakiwa kuendelea kuvitazama, kwa sababu anayefahamu utimamu wa golikipa ni mwalimu anayewasimamia magolikipa hao. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City ambao unapigwa kesho Jumatano, na kikosi kizima ama wachezaji wanaonekana wote wako kwenye utimamu, kasoro baadhi tu ya wachezaji wachache, lakini wote waonekana kuwa vizuri na wamesafiri na timu na wote wameonekana kupasha. Mwalimu atapanga kikosi cha aina gani? Ni mtazamo utaendelea kuangalia kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia wachezaji wa saba waliokuwepo ni Ali Salim goalkeeper katika mchezo dhidi ya Mwadui, na tazama kunako mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezaji aliyekuwa bench ama goalkeeper aliyekuwa bench alikuwa ni Ali Salim. Kwa hiyo Beno David Kakolanya hajawa considered kwenye michezo miwili ambayo tangu corona ama likizo ya corona ilipotuachia na mengine mbalimbali kama hayo. Kwa hiyo lazima ni jambo la kutazama pia, tutaendelea kuangalia kwa kiasi gani nini ambacho kitachukua nafasi, na hata kwenye msafara wa timu iliyosafiri kuelekea Mbeya sijamshuhudia Beno, sijamuona Beno katika marejeo ama mkusanyiko wa picha ambao Simba wamekuwa wakiusambaza ama kuweka hadharani kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo Beno pia hajasafiri na timu kuelekea mkoani Mbeya. Hapa kuna tatizo, lazima tufahamu kwamba kuna tatizo, na yote kwa yote nadhani tuko tayari kuweza kutazama kwa kiasi kikubwa yale ambayo yatachukua nafasi, lakini pia tukipata wasaa kuzungumza na kocha Sven Vandenbroeck naweza tukafahamu kinagaubaga nini ambacho kinafukuta hapa. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Endelea kuwa nasi, fuatilia taarifa zetu mbalimbali zinazoweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.